Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Tuimbe wote, nimekombolewa. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake. Oh, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, nakombolewa, na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa, na furaha kupita ulionyesha pendo la nimekuwa kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wa mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahi katika neema yake. Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa, najua taji imewekwa mbinguni, muda kitambo, ili alipo. Sema tena, najua taji, najua taji imewekwa mbinguni, muda kitambo, ili alipo niwepo, kombolewa, kombolewa, ya Yesu, kombolewa. Kombolewa, nakombolewa ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Twende namba 41. Yesu aliniita njoo. Yesu aliniita njoo.
Baada ya 41, 38.
Tumtiito na furaha hatutaiona ikitakata sana, oh, kwako Mwokozi kuonana na milele. Wangojea.
Jina la Yesu, ninakushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu mahali popote nilipokukosea, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, ama kwa matendo yangu. Ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yupo katikati yetu, sawa sawa na neno lako, walipo wawili ama watatu kwa ajili yako, na wewe upo katikati yao. Tuko hapa nyumbani mwako mbele ya madhabahu yako kwa ajili yako. Asante kwa sababu uko katikati yetu, katika jina la Yesu. Nasi tutakujua kwa alama ya misumari katika jina la Yesu. Amen.
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, maana madhambi sumani.
Amen. Naomba ukae. Unajua neno la Mungu linasema tumesulubiwa pamoja na Yesu. Kama tumesulubiwa pamoja na Yesu na tutamjua Yesu kwa alama za misumari. Kwa ukitaka kumjua Yesu, najiangalia wewe mwenyewe. Lakini je, umelandana na Yesu? Mungu akubariki sana. Leo tutakuwa na somo ambalo Mtakatifu ametuandalia na kwa neema yake atatufundisha. Nami nimemsihi na kumwomba anitumie kama njia ya kutimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Somo ambalo Roho Mtakatifu ametuandalia kwa wewe ambaye unaandika, limeandikwa ama linaitwa Tumetofautishwa na Wengine. Tumetofautishwa na wengine. Unajua, usipojua kama umetofautishwa na wengine, unaweza ukafikiri kwamba uko sawa na wengine. Utafikiri yanayokupata wewe ndivyo na wengine yanavyowapata, au yale yanayokupata na yanayompata mwenzako. Usipojua kwamba uko tofauti, unaweza ukafikiri wote yanawapata sawa, yana madhara sawa, yana matokeo sawa. Lakini ukijua ni tofauti na wengine, na maana utatofautishwa na wengine. Kwa hiyo tutakuwa na dakika chache za kupitia maandiko kadhaa ambayo Mungu anatuthibitishia ama anatuonyesha ya kwamba sisi tuko tofauti na wengine. Katika mambo ambayo huwa ni ya msingi ya kujitathmini ama kujiangalia, mara nyingi kwa wale ambao huwa wako shule wanajifunza kuhusu makampuni ama mashirika, taasisi mbalimbali, idara mbalimbali, hata nchi. Lakini pia huwa ni vizuri hata kwa mtu mwenyewe binafsi. Kuna mambo huwa kama matatu hivi au mawili ambayo huwa wanayazungumzia ama wanayaangalia. Jambo la kwanza huwa wanasema ujiangalie uwezo wako binafsi. Kuna nini ambacho unaweza? Kwa kile ambacho unakiweza ama unakifanya vizuri zaidi, ni vizuri ukaongeza bidii ili uweze kukifanya vizuri zaidi. Lakini pia ni vizuri kujua ni wapi hauwezi, ni jambo lipi ambalo hauliwezi.
Kwa hiyo kwenye lile ambalo hauliwezi pia ni vizuri ukalitambua, ukalijua na ukaongeza bidii kwenye hilo ili angalau uweze kulifanya kwa kiwango fulani ambacho ni kizuri. Yaani kama kwenye wokovu unaweza sana kusoma Biblia, lakini kuna wakati mwingine au sio muombaji mzuri. Kwa hiyo ukijitathmini ama ukijiangalia mwenyewe ukajua, okay, mimi naweza kusoma Biblia vizuri, napenda kusoma Biblia. Nikisoma Biblia kuna vitu navielewa, naona Mungu ananisaidia, Mungu ananifungua. Ni vizuri ukaongeza bidii kwenye hicho. Na ukiona kwamba sio mzuri kwenye kuomba, sio kwamba uache, hapana. Ila ongeza bidii na kwenyewe ili uweze kwenda kwa hatua moja zaidi. Kwa hiyo ili kujua kwamba una nini ambacho unaweza na kipi ambacho hauwezi, hapo ndipo ambapo patakufanya uweze kujua uko tofauti na mwingine. Wote tulioko hapo ibadani, kila mmoja katofautishwa na mwingine. Sawa, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinafanana ama vinalingana ama vinakaribiana, lakini kimsingi haviwezi kuwa sawa. Wanasema kwamba kila mmoja hapa duniani, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni baba yako, ni mama yako, huwa hatulingani fingerprint, alama za vidole. Yaani hizi alama za vidole, pamoja na kwamba duniani tuko sijui takribani bilioni 7, hakuna hata mmoja anayefanana na mwenzie. Ina maana ukiweka fingerprint, alama hii ya vidole, hapa duniani hakuna mwingine ambaye ana fingerprint ama alama ya kidole kama ya kwako. Ukiweza kujua kwamba nimetofautishwa na wengine, hautaishi kama wengine. Unajua kuna mtu hajawahi kupata muujiza ama umechelewa muujiza wake kwa sababu anataka itokee kama alivyoona mwingine imetokea. Aliona mwenzie ameombewa, akapiga kelele, akarukaruka, akaleta fujo, naye anajua okay, na mimi ili nifunguliwe ni lazima niombewe, nirukeruke, nilete fujo. Wewe uko tofauti na wengine. Kufunguliwa ama muujiza wako unaweza ukafanana na mwingine, lakini hauwezi kuwa sawa na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nimetofautishwa na wengine. Mwambie nimetofautishwa na wengine. Msomaji wa Biblia, naomba tuende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17. Tuanze mstari wa 14 mpaka wa 16.
Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 14.
Mpaka wa 16. Karibu.
Anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia maneno vizuri? Msomaji, naomba turudie tena. Turudie tena tu.
14.
Ndio.
Anasema, mimi nimewapa neno lako
Usikiliza. Hapo ni Yesu anatoa ripoti kwa Mungu Baba kwamba Mungu Baba ulinituma duniani, ulinituma ili nije moja ya kazi ni kuwapa neno lako. Anasema mimi nimewapa neno lako. Baada ya kuwapa neno lako, msomaji,
na ulimwengu umewachukia,
tumechukiwa sisi kwa sababu ya nini?
Neno la Mungu tulipewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu umetuchukia kwa sababu ya nini? Kanisa, ulimwengu umetuchukia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno la Mungu tulilopewa.
Pewa.
Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kwamba sisi ni tofauti na wengine, kwamba wale wenzetu wako pamoja, wanapatana pamoja, wanakwenda pamoja, kwa sababu wao hawajapewa neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa ni ofisini, wafanya kazi labda kwenye idara ama kwenye kitengo chako, mko wawili, watatu ama wanne, wenzako wanapatana vizuri, wakitoka jioni wanapita pamoja, wanaenda wanashtua kidogo, wanakunywa, wakirudi kesho wanapigiana stori za mambo ya jana yaliyotokea, wako pamoja. Lakini wewe uko tofauti na wenzako kwa sababu umepewa nini? Neno. Majirani, nyumba ya mbili tatu pale, wewe tu ndio hamuelewani, lakini wale wengine wanaelewana vizuri kwa sababu wewe umepewa nini? Neno, na wale hawajapewa. Kampuni hii na hiyo wanashirikiana, lakini wewe ukitaka kuweka ushirikiano haiwezekani, hawakukubali, hawakupendi, hawakutaki. Kisa kwa sababu tumepewa neno. Kwa hiyo yatupasa tujue kwamba sisi tumetofautishwa na wengine. Unajua Biblia inasema, neno la Mungu linasema nuru na giza havichangamani, si ndio? Nuru na giza havifanyi nini? Kuna wakati mwingine inaweza ikawa inabidi kampuni moja na nyingine zishirikiane ili kufanya kazi fulani ama kufanya tenda fulani. Sasa zile kampuni tatu nne zinazotafuta nafasi, wale wanaendana rohoni, wako pamoja, lakini wewe kampuni yako wewe uko tofauti na wale. Kimsingi itakuwa ni ngumu kufanya kazi na wao, hawawezi kukubali kwa sababu sisi tumetofautishwa ama tumetengwa kwa sababu Mungu ametupa neno. Msomaji, naomba uendelee.
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Kwa kuwa sisi sio wa nini?
Wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wa ulimwengu. Kwa hiyo naye Yesu aliyetupa neno naye hakuwa wa ulimwengu huu.
Ndio.
Kwa hiyo alipotupa neno na sisi tukawa sio wa ulimwengu huu. Endelea msomaji.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu.
Sikiliza, Yesu anasema hamuombi Mungu kwamba atutoe sisi kwenye huu ulimwengu. Ina maana haya ya ulimwengu tunayo. Ngoja nikupe hii habari moja, lakini iko ni kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, nafikiri sura sijui ya ngapi. Ilikuwa ni habari kati ya Daudi na Sauli. Daudi na Sauli. Daudi na Sauli, ilipofika kwamba kipindi Sauli anataka kumuua Daudi, ameshamtafuta kwa hali na mali. Siku moja kuna mji mmoja, Daudi alikuwa amepanga kwenda kwenye huo mji. Sasa alipokuwa amepanga, unajua kwamba wapelelezi hawakuanza leo tu, wapo toka siku nyingi. Kumbe miongoni mwa kundi lile Daudi alilokuwa nalo kulikuwa kuna mtu wa Sauli, au kulikuwa na mpelelezi, au sijui ilikuwaje. Habari zikaenea zikamfikia Sauli. Sauli akajua kwamba Daudi labda tuseme kwamba anaenda Chalinze. Na Biblia inasema mji wa Chalinze au ule kwenye Biblia pale ulikuwa umezingirwa na ukuta, yaani umezungushwa na ukuta na una mageti kadhaa. Kwa hiyo Sauli akasema kama Daudi anakwenda kuingia kwenye ule mji na ule mji umezungukwa na una mageti kadhaa, Mimi nitakachokifanya nitapeleka wapelelezi, atakapoingia tu mimi na askari wangu nitazuia kwenye yale mageti na nitaingia kwenye ule mji kwenda kumwangamiza Daudi. Kwa hiyo Sauli akawa amejipanga vizuri na majeshi yake. Sasa Daudi kabla ya kwenda kwenye ule mji alikuwa amepanga na ameamua kwamba aende. Nafikiri kuna mmoja kati ya kuhani mmoja alikuwa anaenda kumuona kwenye ule mji, lakini akamuomba Mungu kwanza. Maombi ya Daudi yalikuwa yana tofauti kidogo na watu wengi ambao tunaweza tukaomba leo. Kwenye mazingira kama hayo ya vita, ya mapambano, Daudi hakuingia kumuomba Mungu ili amshinde Sauli, kwamba wakikutana kwenye ule mji au mahali popote, kwamba amuombe Mungu kwamba Mungu, naomba unipe neema ya kumshinda Sauli, kumwangamiza ama kumteketeza, kwa sababu Daudi alikuwa anajua kabisa Sauli anamuinda ili amuue. Lakini ombi la Daudi lilikwenda kwa Mungu kwa njia ya swali kwamba Mungu, nikienda kwenye ule mji kumuona kuhani, je, ni kweli Sauli atakuja? Sijui kama unanielewa. Hapa kwenye andiko Mungu amesema, Yesu amesema, sio kwamba nawaomba niwatoe. Wakati mwingine kwenye changamoto za maisha tunazopitia, sio muda wote ni wa kutaka kutoka kwenye changamoto fulani. Yaani ninachotaka uone kwamba kuna changamoto unaweza tukawa tunapitia, yaani hakuna njia ya kutoka kwenye ile changamoto isipokuwa ni kumaliza wakati wa Mungu kwenye ile changamoto. Daudi alikuwa hana njia ya kumshinda Sauli kwa wakati ule, isipokuwa ilikuwa kuna wakati ambao Mungu ameuweka ili Daudi aweze kumshinda Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tulionayo, ugonjwa ambao tulionao, dhiki ambayo tunayopitia, ukijaribu kulinganisha na wengine ambao hawajaokoka, hatuwezi kuwa sawa. Ugonjwa ambao tumeumwa na tukapona, lakini wapo walioumwa na wakafa. Niko kwenye ndoa na mwamini Mungu kwa ajili ya mtoto. Mwaka wa pili, wa tatu, wa tano sijapata mtoto. Lakini yule ambaye hajamwamini Kristo, ambaye mimi nimetofautishwa na yeye, naye miaka miwili mitatu kwenye ndoa yake, kuna mtu ameshaachika tayari. Kuna mtu ambaye tayari kwenye ndoa hiyo mume ameshaenda kuzaa nje ya ndoa. Ni kweli jaribu ni moja tunapitia, lakini mimi na yeye tumetofautishwa. Muda kwa akili za kibinadamu unasema umekwenda, sijaoa ama sijaolewa. Anasema basi nizae nje. Lakini mimi ambaye nimeokoka, miaka imekwenda, lakini bado namwamini Mungu, na inawezekana kuoa ama kuolewa. Msomaji, naomba uendelee kidogo.
Anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Ndiyo. Bali uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo kwa wakati mwingine kwenye pito ambalo tunalipitia, sio wakati wote ni wa kutoka. Unamwomba Mungu akupe neema ya kuenda ama ya kupitia hali ulionayo. Ukijaribu kujiuliza, Yesu ni Mungu kwenye nafsi ya ngapi? Ya pili ni ya tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Kwenye nafsi ya pili. Kwani Yesu alishindwa kuwafanya wale Wayahudi wasimsulubishe? Si ilikuwa inawezekana? Yesu ni Mungu. Lakini aliamua kuruhusu kupita kwenye kipindi hicho ili afanikishe kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapita Tukitaka kutoka, ina maana hatutafika kwenye makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wa kupita na kumwomba Mungu atupe neema ya kuweza kupita ili Mungu aje atukuzwe kwenye maisha yetu. Ukijua hivyo na ukajua kwamba uko tofauti na wengine, pamoja ni mwaka wa pili, wa tatu na wa nne, wa tano, mimi niko tofauti. Najua ipo siku na ipo saa Mungu atanitokea kwenye maisha yangu na maisha yangu yatabadilika. Haitakusumbua sawa na yule mtu ambaye ameng'ang'ana ama anataka wakati wote atoke, lakini wakati wa kutoka bado. Kumbuka wakati wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli Mungu aliwaambia kabisa mtakwenda utumwani kwa miaka mingapi? 70. Si ndio? Ilikuwa ni 70 40? Ilikuwa 70, si ndio? Ina maana wana wa Israeli kwenye miaka utumwani kule wangekaa 60 40, wangetaka kutoka wasingeweza mpaka itimie ile miaka mingapi? 70. Lakini shida sasa na wao, baada ya miaka ile 70 imetimia, wao wakaendelea kurelax, wakapitiliza zaidi ya ile miaka 70. Kikubwa jua kwamba sisi tumetofautishwa na wengine. Yanapokuwa yanatupata, hayatupati kwa ubaya kwamba kwa ajili ya kutuangamiza. Yanatupata ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Msomaji, naomba usogee mbele kidogo. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 14, wa 11 hadi wa 14.
Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi,
Unaona, Mungu anatuahidi, anajua mawazo anayotuwazia sisi. Anajua mwanangu sasa hivi anapitia kwenye hili. Sio kwamba hatupendi, sio kwamba hatupendi, ila kuna mawazo ambayo anatuwazia sisi. Ndiyo msomaji.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Ehe. Ni mawazo ya nini?
Ya amani, ya mabaya.
Na wala sio mawazo. Kwenye hilo jaribu, kwenye hiyo changamoto unayoipitia, kuna wazo ambalo Mungu yuko nalo. Na wazo lenyewe sio baya, ni wazo zuri tu. Ndiyo msomaji.
Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ehe.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Unaona tunapewa tumaini pamoja na hili ambalo tunalipitia. Tunaona kwetu ni mzigo na ni maumivu, lakini kwa Mungu ana wazo zuri juu yetu, lakini bado anatuahidi, anatuambia sisi tutakwenda na kumuomba. Ehe.
nami nitawasikiliza.
Kwa hiyo tuna garantii ama tuna uhakika tukimuomba Mungu, Mungu atatusikia. Yupo kuna mtu ana shida kama ya kwangu, ana shida kama ya kwako, hana hata wa kumuomba. Hata anayemuomba hana uwezo wa kumtoa. Lakini mimi na wewe tunayo uhakika na garantii kwamba tunaye Mungu aliyetuumba, Mungu aliyeumba vyote, ambaye amesema tukienda na tukimuomba. Msomaji, endelea.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Tuna uhakika tukimtafuta Mungu tutafanya nini? Tutamuona, hata kama tunapita kwenye wakati huu, lakini ipo muda, upo wakati tutamtafuta Mungu na tutamuona. Hawa waliowafanya haya kwetu wasijipe moyo wakafikiri kwamba itakuwa ni milele. Ni muda tu Mungu ameuruhusu katika maisha yetu. Magonjwa, dhiki, mashambulizi, shida yoyote ambayo tunaipata sio permanent kwetu, it's just a matter of time. Mungu ametuahidi tukienda kwake atatusikia. Sisi tumetofautishwa na wengine ambao hawana ambaye amewaahidi, na hata ambao wanawaahidi hawawezi kuwasaidia. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji hawawezi kuwasaidia sana. Watakachokifanya ni kuongeza lingine juu ya lile alilokuwa nalo. Hata daktari unapokwenda kwake anakupa dawa, anajua zitakuponya, lakini kuna wakati mwingine hazikuponyi, unaenda na kubadilishia dawa.
Msomaji malizia.
Anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
Unaona Mungu anatuahidi. Hata kama tuko kwenye shida ambayo sisi ndio tulikuwa sababu, tulimkosea Mungu na Mungu akairuhusu. Lakini anatuahidi, anatuhakikishia tukienda kwake kwa moyo wote atatusaidia. Nikwambie mfano mmoja. Jana muda fulani wa jioni nilikuwa nasikiliza ni ushuhuda wa Askofu Moses Kulola ambaye alikuwa anaongea, ni mwanaye yule, mwanaye sio wa kiroho wa kuzaa, lakini ni mwanaye wa kiroho pia. Anasema wakati imetokea kupishana na ikabidi kuwe na matawi mawili, yani mzee Moses Kulola atoke aanzishe dhehebu lake na lile lingine libaki liendelee. Anasema kuna mtafaruku ambao ulitokea ambao sio mzuri, lakini mojawapo ya kilichotokea, mzee Kulola alikamatwa akawekwa ndani Mwanza Butimba. Unajua katika wokovu wa Tanzania hauwezi ukauongelea ama ukausema bila kumtaja mzee Moses Kulola. Anasema mzee Kulola baada ya kuwa amewekwa ndani, ilitokea shida kwamba kule ndani alipitia mateso, alipitia kipigo. Mojawapo ya shida aliyoipata akiwa kule ndani, anasema alikanyagwa hapa kiunoni, kwa hiyo nyonga, yani mfupa wa paja ukatanguka, nyonga ikawa imepanda juu. Yani kwenye huu mfupa wa paja, nafikiri hata kwenye ng'ombe au mbuzi ukiona huo unakuwa ni mfupa hivi, afu juu unakuwa na kirungu hivi, si ndio? Kwa hiyo anasema ile mfupa ulisogea juu kidogo. Kwa hiyo anasema mzee Kulola alikaa na ile shida kwa miaka mingi. Baada ya kutoka jela, akatoka akaanza kuhubiri Injili kama ambavyo unajua shuhuda zake. Alikuwa ni mtu ambaye anatembea kwa miguu mkoa hadi mkoa. Kwa hiyo anasema ile shida ilikuwa inampa tabu sana, kwa sababu nyonga imepanda juu, ina maana akitembea ile mifupa inakwaruzana, inakwanguana. Lakini unajaribu kuona mtumishi huyu huyu wa Mungu, Askofu Mzee Kulola, anatembea kwenye maumivu hayo makali, anakwenda kufanya mkutano, vilema wanasimama, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wagonjwa wanapona. Afya anatoka na shida yake kama alivyonayo. Sijui kama unanielewa. Najaribu, nataka uone, yani kuwa umeokoka kupita kwenye changamoto fulani sio dhambi wala sio Mungu ametuacha. Wakati mwingine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mzee Kulola anasema, mwanaye anasema shida hiyo imemtesa muda mrefu sana. Anasema ilifika kipindi ikawa sasa ameumwa sana sana, ikabidi waje hospitali hapa Dar es Salaam, hospitali mojawapo, wakaenda wakampima, wakamwambia hospitali hii nenda hospitali fulani ambayo itakuwa ni bora zaidi. Si unajua hospitali kwamba wanajua tatizo hili, hospitali fulani wanaweza zaidi. Kwa hiyo akamwambia aende pale. Akaenda pale, bahati nzuri akapata daktari. Anasema daktari alitoka Ujerumani kwa ajili ya kuja kumfanyia operation. Alikuja akamfanyia operation.
Operation ilifanikiwa. Alisema ilikuwa iwe ya masaa 9, lakini Mungu akasaidia ikafanyika ndani ya masaa 5. Sababu anasema ilibidi wapasue ule mguu kutoka kwenye goti mpaka kwenye kiuno, wakachana, wakatoa ule mfupa kwenye nyama, alafu kile kilichokuwa kimezidi, yani wakaukata somewhere. Kwa hiyo baada ya kukaukata wakavisha mfupa wa plastiki. Kwa hiyo ikabidi warudishe nyama, alafu warudishe mfupa tena kwenye nyonga ikae sawa ili aendelee. Kwa hiyo anasema baada ya operation, baada ya siku ya kwanza ya pili, hali ya mzee ilikuwa mbaya, na ndio ilikuwa ni kati ya moja ya siku ambazo kama kwa wale ambao ni wasikilizaji wazuri wa shuhuda za Mzee Kulola, Mzee Kulola alishawahi kufa mara kadhaa. Kwa hiyo baada ya siku mbili zile tatu, hali yake ikawa mbaya. Na kweli baada ya kuwa mbaya ilifika kipindi, unajua kufa ni nini? Kufa ni roho kutoka ndani ya mwili. Sawa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mzee Kulola akawa ametoka ndani ya mwili, akawa tafsiri rahisi unasema kwamba amekufa. Kwa hiyo yule mwanaye purukushani zikatokea pale kwa madaktari na watu walikuwa nje. Anasema kulikuwa na watu pale nje hospitali walikuwa wakiomba siku zote alizokuwa hospitali, muda wote, asubuhi, mchana na usiku, watu walikuwa wanapeana shift, watu wanatoka, watu wanaingia. Kwa hiyo hasa kwa sababu anasema alipotoka ndani ya mwili, ye alikuwa amesinzia kwa sababu alikuwa amechomwa sindano ili mzee apumzike. Kwa hiyo naye akawa amesinzia. Kwa hiyo alipoamka alilaumu sana, kwa nini nililala mpaka mzee, huenda ikawa labda alihitaji msaada sikusikia. Kwa hiyo ilimuuma, akapiga yowe kwa uchungu. Kwa hiyo wale walioko nje wakasikia ile yowe. Waliposikia akaanza kulalamika, baba amekwenda, baba amekwenda. Kwa kule nje na wenyewe wakaanza kilio, mzee amekwenda, mzee amekufa. Ninachotaka uone kwamba ni changamoto ambayo alikuwa nayo mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu alikuwa anamtumia kwa kiwango cha juu sana. Kama kungekuwa na kipimo cha kupima kwa Tanzania, sijui kama tumempata anayelingana ama anafanana na yule mzee. Lakini yeye mwenyewe alikuwa na changamoto ambayo Mungu hakumponya mpaka ameenda kufanyiwa matibabu hospitali, na ugonjwa huo huo ukamfanya atoke ndani ya mwili. Lakini anasema baada ya kupona, maelekezo ya daktari alitakiwa akae miezi 24 bila kuhubiri, yani miaka miwili. Baada ya kutoka pamoja na kufa Mungu, baada ya kwamba amemrudisha duniani, alifanyiwa operation mwezi wa 10, anasema ametoka pale hospitali akawaambia moja ya usharika wake hapa Dar es Salaam, andaeni mkutano mwezi wa 11. Amefanyiwa mwezi wa 10, amewaambia andaeni mkutano mwezi wa 11. Daktari amemwambia akae miezi 24. Unajaribu kuona, nataka nikuonyeshe. Sawa, imani zinatofautiana na neema zinatofautiana, lakini tukisikiliza tunajifunza kulingana na yale ya kwetu tulionayo. Huyu mzee ambaye Mungu amemtumia kwa makubwa, lakini shida amekaa nayo muda mrefu. Shida hii ilikuja ikamfanya badala Mungu kumponya, ameacha madaktari wametibu. Shida hiyo ikamfanya atoke ndani ya mwili, yani amekufa. Lakini baada ya kurudi, baada ya kufufuka, hakulalamika wala hakuongea chochote wala hakulaumu chochote kwa Mungu. Akawaambia andaa mkutano mwezi unaofuata. Lakini sisi tunaweza tukawa kwenye shida tu fulani ndogo ya kawaida, malalamiko mengi, laumu nyingi. Hivi fikiria kweli umesimama kwa jina la Yesu, kiwete anasimama mguu ambaye umepinda, lakini mimi nina nyonga ambayo imesogea tu juu, Mungu anashindwa kuishusha chini. Mkutano ulivyoandaliwa, Mzee Moses Kulola alienda alihubiri. Mwanaye anasema ilibidi yule daktari afunge safari kutoka Ujerumani kuja kushuhudia kwamba hichi kinachowezekana kinawezekana. Mzee akahubiri siku ya kwanza, akahubiri siku ya pili, akamaliza wiki. Yule daktari alikaa siku mbili tu. Baada ya kukaa siku mbili, anasema akamwambia mzee, hakika kweli wewe una Mungu. Nimekuwa daktari bingwa wa nyonga kurejesha miaka 20. Mtu niliyemtibu akapona haraka ni miezi 18.
Lakini wewe hata miezi miwili hazijaisha. Daktari akafunga mizigo yake akarudi Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka ujaribu tuone yanayotupata kwenye safari yetu ya wokovu. Mungu hajatuacha wala hajatupata ili kutuangamiza. Kama mwamba huyu wa Injili, huyu jenerali wa Injili yalimpata mpaka akafa, sembuse mimi na wewe. Yakitupata tusilalamike, tusonge mbele. Ukiamka amka kama mzee alivyoamka akasema weka mkutano mwezi unaofuata. Hakusema kwa nini Mungu umeniacha mpaka nina mfupa wa plastiki. Mungu akubariki sana. Msomaji, naomba usogee maandiko machache yaliyobaki ili tuweze kumalizia hapa. Naomba uende kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 27.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 25. Anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona, sisi tunayo neema. Yesu anatuambia tunaye msaidizi atakayetuambia yote na kutufundisha yote. Atafanyaje? Atatuambia yote na kutufundisha yote, hataacha hata moja, ila atatuambia yote na kutufundisha yote. Tunao uhakika, sisi tumetofautishwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tofauti. Hata kama ni mwanafunzi uko shule, haufanyi vizuri leo, unafeli leo, kesho, kesho kutwa, hauko sawa na yule mwenzio anayefeli. Yule atakaa milele, lakini wewe ipo siku Yesu amemweka msaidizi, atakuja atakuambia kwamba fanya hivi, soma hili, fanya hivi, na atakuambia yote. Badala kutoka kuwa wa mwisho, utatoka na utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Msomaji, umemaliza?
Mstari wa 27 anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Bwana Yesu asifiwe. Amani atupaye sio kama tupewayo na nani? Na wanadamu. Mwanadamu atakupa leo, kesho atakuja adai. Atakupa leo, kesho atamwambia jirani, unaona nimempa. Si umemwona amependeza, hiyo aliyopendeza nimempa. Si unaona anaendesha hicho anachoendesha nimempa. Lakini Mungu anasema amani atupaye sio sawa na wengine, akikupa amekupa. Ila yeye tutakuja tuonane siku ya mwisho. Kama jinsi ilivyo. Mungu angekuwa ananyang'anya, nadhani angekuwa amemnyang'anya shetani. Kwa sababu uweza na maarifa ambayo shetani anayatumia ndivyo Mungu alivyomuumba. Kama Mungu angekuwa ni kigeugeu, basi angemnyang'anya shetani uwezo huo. Unajua, mara nyingi sana tunaposema shetani, yaani mtu ni rahisi sana kupeleka mtazamo wake ama mawazo yake kwenye kitu kimoja ama jitu moja ama mnyama mmoja, yani kiumbe fulani ambacho ni kibaya, ambacho kinatisha, ambacho kinapurukushani kadha wa kadha. Lakini sikiliza nikwambie, upo uwezekano kabisa, yaani shetani kama shetani ukamkuta na ukamwona ni mzuri, kama ni mwanamke ni very beautiful, kama ni mwanaume ni very handsome, Na yuko very smart, lakini she or he is the devil. Kuna mfano mmoja wa mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kuona maono. Alikuwa anapita kwenye changamoto fulani, Mungu akaamua kumwonyesha maono fulani. Akasema alikuwa katika maono yale aliona makundi matatu, makundi ya aina tatu ya viumbe. Kundi la kwanza anasema, yani aliona majeshi ya watu ambao wako na silaha, wako na farasi, wako na silaha za kivita na magari ya kivita na kadhalika. Lakini kundi la pili aliona viumbe wa ajabu wa sura mbalimbali na wakutisha. Kwa wale ambao nasoma soma historia zamani, wanasema kulikuwa na wanyama fulani wana miguu fulani afu wana mkia mrefu wanaitwa skadulina mbila. Sio ni lugha gani? Manyama fulani makubwa sana, likipanua mdomo hivi ikifanya ah. Umeshawahi kuionaga kwenye picha ama kwenye story, si ndio? Dinosaur. Unaona? Yaani yale manyama, ile kundi lina yani nyama ya kila ajabu, ina nyangumi manini, yani viumbe ambao wanatisha sana. Lakini kundi la pili anasema aliwaona viumbe fulani wadogo wadogo. Yeye anasema kwa mfano kama wasisimizi ambao wamekaa kwenye kitambaa kama yani scarf, wamekaa tu vizuri, wametulia kabisa, tofauti na yale makundi mengine yalikuwa yakitimua vumbi na purukushani hizo. Alipotoka kwenye maono akimuuliza Mungu ni nini, Mungu akamwambia hayo ni makundi ya adui wanaokutafuta. Mtumishi wa Mungu akasema sasa hapa cha kufanya nianze na kushughulika na hili jeshi kubwa kwanza, hao wengine wadogo wadogo nitakuja kuwamalizia baadaye. Nianze na hili jeshi la wanyama, manyama ya kutisha na nini. Nikishalimaliza hili ambalo ndio kubwa, nitakuja kwa hawa wanadamu. Nikimalizana na hawa wanadamu ndio nitakuja sasa niwamalizie tu hawa sisimizi hawa mara moja na niwe huru. Mungu akamwambia ulichokiwaza sicho ndicho kilivyo. Wale ambao unaona ni wadogo na wametulia ndio hatari mara 100 kuliko hawa ambao unaona wanatimua vumbi na purukushani. Unajua, uliza wachungaji ambao wanafungua watu, wanawaombea watu. Yaani siku ukimkuta mtu ana pepo ambaye analuka na mbwembwe nyingi sana, mimi nasema sitoki, mimi leo naua, nakunywa damu. Yaani hapo ni kapepo tu fulani kadogo, ila kanataka tu kujidefense kwa maneno mengi na mbwembwe nyingi. Ila pepo mwenye ngazi ya juu, pepo mwenye nguvu, unaweza ukabomoa ukaomba ukasambaratisha, lakini yuko kimya. Hata akifurukuta atafurukuta kidogo mara mbili mara tatu basi. Hapo jua unapambana na kitu ambacho kiko vizuri. Lakini zile mbwembwe purukushani nyingi, ile huwa ni nothing tu. Angalia hata kwenye majeshi, wale wanajeshi wenye vyeo vya chini wasiokuwa na maarifa ndio wenye purukushani nyingi jeshini. Utaona ndio wamepiga watu, ndio wamerusha watu vichula na nini. Lakini watu wanajeshi wenye vyeo vikubwa, lakini vitani wale ndio wenye maarifa makubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita, tunaye msaidizi ambaye Yesu Kristo amemwacha kwetu, ambaye atatufundisha yote na atatuonyesha yote. Msomaji, naomba twende karibu na kumaliza Yeremia 33 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yeremia 33 6 mpaka mstari wa 8.
Yeremia 33:6 atasema, tazama nitauletea afya na kupona,
Mungu anatuahidi pamoja na kwenye changamoto ambayo tumepita, iwe ni biashara imechangamoto imekufa na nini, Mungu anatuahidi atatuletea upya. Iwe ni ndoa, iwe ni ugonjwa, iwe ni chochote. Endelea msomaji.
nami nitawaponya,
Mungu anatuahidi kutuponya. Anayeponywa ni yule aliyekuwa anaumwa, si ndio? Hauwezi ukamponya mtu mzima. Ina maana Mungu anajua kuumwa kwetu, Mungu anajua tunachokipitia. Ndio.
Nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Ndio.
Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza.
Ehe. Unaona, Mungu anaahidi kurejesha kile ambacho kilichokuwa kimepotea wakati tunapita. Atarejesha wafungwa wa Israeli na Yuda na atawajenga kama ilivyokuwa kwanza. Kumbuka habari za Ayubu ambaye alipita, baada ya kupita Mungu akamrejeshea mara saba zaidi. Endelea.
Anasema, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi.
Ehe.
Anasema, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwa hayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu.
Mungu akubariki. Naomba nimalizie na Ibrania 8 mstari wa 10 na wa 12. Waebrania 8:10 na 12.
Waebrania 8 mstari wa 10 na 12. Anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Hili ndilo agano ambalo Mungu anaahidi ataagana na wewe. Ataagana na nani? Na wewe. Ataagana na mimi baada ya siku zile tulizopita kwenye changamoto, kwenye jaribu, kwenye shida, kwenye ugonjwa, kwenye umaskini, kwenye dhiki. Mungu anaahidi agano. Ehe.
Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika.
Sawa. Ehe.
Nami nitakuwa Mungu kwao,
Naye atakuwa Mungu kwetu.
kwetu, nao watakuwa watu wangu.
Ehe. Na sisi tutakuwa watu wake. Ehe.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake,
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake
na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
na kila mtu na ndugu yake, isipokuwa Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Mwambie jirani yako tumetofautishwa na wengine. Mwambie tumetofautishwa na wengine. Mungu hajakuacha kwenye unalopitia. Mungu ameahidi kuwa Mungu kwako na wewe utakuwa mtoto wake. Kwaya leo kuna upako wa kuimba tenzi. Sijui kama kuna tenzi kama mbili ama tatu ambazo ni nzuri sana. Tuanze na tuendelee na ile tuliyokuwa nayo wakati tunaendelea kutafuta zingine. Fungua moyo wako. Ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa tenzi za rohoni.
Namba 38, tenzi Twende kwa Yesu.
Amen. Wakati unaimba tenzi hizi, jione uko tofauti na wengine. Biashara yako iko tofauti na wengine. Watoto wako wako tofauti na wengine. Ndoa yako iko tofauti na wengine.
Tuimbe
Unajua Roho Mtakatifu ametuletea somo hili ya kwamba sisi tumetofautishwa na wengine. Kama vile ambavyo unafahamu, kwa neema ya Mungu Jumapili tulishiriki meza ya Bwana. Na kushiriki kwetu meza ya Bwana, ulimwengu wa mwili unaweza ukaona haujaona badiliko lolote ambalo umeliona, lakini nataka nikuhakikishie kwamba tumetofautishwa na wengine.
Amen.
Hatuko sawa na yule ambaye hakushiriki meza ya Bwana. Hatuko sawa na wale wengine ambao huwa hawashiriki meza ya Bwana. Tuko tofauti. Hata kama lipo ambalo linatukabili ni kwa muda tu, baada ya muda tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika kama 5, kama kuna jambo ambalo haukuelewa vizuri Jumapili tulipojifundisha pamoja na leo tulipojifundisha, kama kuna sehemu kulielewa vizuri, kama una swali, Roho Mtakatifu ametoa nafasi ya kujifunza zaidi. Kama una swali uliza. Kama una swali uliza. Kama una swali uliza, ili tuweze kwenda vizuri. Kujifunza pia kwa njia ya maswali ni jambo zuri, kwa sababu tunapokuwa tunahubiri hatuna muda ama nafasi ya mtu kuuliza swali, lakini tukipata nafasi kama hii Roho Mtakatifu akiwa ametupa ni vizuri. Kuhusu meza ya Bwana Jumapili, kuhusu tumetofautishwa na wengine leo Jumatano. Kama kuna mahali kupaelewa, kama unalo swali, karibu kabla hatujakwenda mbele zaidi. Swali lolote?
Kwanza la andiko la Yohana, sijasikia tumeanza na Yohana ngapi?
Tumeanza na Yohana 17 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Asante.
Jumapili, Jumatano. Uko vizuri? Mungu akubariki. Naomba uandae sadaka yako. Naomba uandae sadaka yako tuweze kumtolea Bwana. Sadaka hii tutaitoa maalum kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Asante kwa maana umenitofautisha na wengine. Mwambie Mungu asante kwa maana umenitofautisha na wengine. Hata kama itaonekana ninataka kufanana na wengine, lakini sifanani na wengine. Mimi ni wa tofauti kama ukweli jinsi ilivyo, alama zangu za vidole, hakuna mtu mwingine yoyote duniani ninayefanana naye. Hivyo baraka za maisha yangu, njia yangu ya kufunguliwa, neema yangu ya kufunguliwa iko tofauti na mwingine yoyote. Ninakuomba Mungu kwa sadaka hii, nimejua kwamba mimi nimetofautishwa na wengine. Nimejua kwamba watoto wangu, familia yangu, biashara yangu, kazi yangu, elimu yangu haiko sawa na wengine. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Ukijijua uko tofauti na wengine, hautakuwa sawa na wengine.
Oh yes.
Lakini usipojua na ukafikiri mko sawa, utakuwa sawa na wengine. Wengine watalalamika, wachawi wanawasumbua, na wewe ambaye uko tofauti na wao utajikuta na wewe unalalamika wachawi wanakusumbua. Lakini kimsingi hatukupaswa kulalamika, kwa sababu sisi sio kama wao na wala wao hawako kama sisi.
Oh yes. Oh yes.
Sisi tunaye msaidizi ambaye Yesu Kristo alimwacha kwetu, atatuambia yote na atatufundisha yote.
Yes.
Na isitoshe sisi ni watoto kwake na yeye ni Mungu kwetu.
Yes.
Tutafananaje na wasio kuwa watoto wa Mungu? Sema na sadaka yako. Sema na sadaka yako.
Kumbuka sadaka za Kornelio zilisema mbele ya Mungu. Sadaka hii sadaka bila kuwa na maneno ama jambo ambalo litakuwa litimizwe na sadaka hiyo. Nena na Mungu kwenye sadaka hiyo. Asante kwa kunitofautisha na wengine. Nilidhani niko sawa na wengine, kumbe mimi siko sawa na wao. Ulikuja duniani ukanifundisha neno na dunia ikanichukia, ikanitenga. Kuna watu ambao hata ndugu, familia hamuelewani, wanakutenga, wanakusema vibaya. Hauko sawa na wao. Yesu Kristo alisema yeye sio wa ulimwengu huu. Ndio maana wa ulimwengu huu walimuua. Biashara yako inapigwa vita kwa sababu haiko sawa na wengine. Unaweza ukakuta hata TRA wanakudai mara mbili mbili, lakini umelipa. Biashara yako haiko sawa na wengine. Yesu Kristo, asante kwa kututofautisha na wengine. Kuanzia leo hatutalia tena, hatutalalamika tena, hatutajiona wanyonge tena, maana tumejua sisi sio kama wao. Sadaka hii ipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtolee Mungu.
Tenzi namba 41, Yesu aliniita njoo. Yesu
Kama una fungu la kumi, usubiri, nitakuita hapa mbele nikuombee.
Kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Yesu aliniita njoo,
Kama una fungu la kumi, pita mbele. Kama una fungu la kumi, sogea mbele. Kama umebeba sehemu yako ya kumi, sogea mbele. Tuombe pamoja na wewe. Sogea mbele ambaye una fungu la kumi. Fungu la kumi ambayo una fungu la kumi sio lazima litolewe Jumapili tu. Maana usio umekalili hivyo, ikatokea shetani akakujaribu katikati ya wiki, ukajikuta umelitumia. Kama una fungu la kumi, sogea mbele tuombe pamoja. Mungu akubariki. Naomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tumezitoa mbele za uso wako. Baba, ni sadaka ambazo shukrani mbele zako. Asante kwa sababu tumejua umetutofautisha na wengine. In the mighty name of Jesus Christ. Chochote kisichokuwa mapenzi yako kwenye sadaka hizi, I command it back to the sender in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, I command it. Nazitakasa kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Amen. Nikwambie jambo. Tutapata muda, tutaongozwa kuimba tenzi. Leo.
Unajua kuna aina kadha wa kadha vile ambavyo unaweza ukamsogelea Mungu, ukasogea kwenye uwepo wa Mungu. Ninakusihi katika jina la Yesu, tutakapokuwa tunaimba tenzi hizi, unajua kuomba ni nini? Kuomba ni mtu kupeleka haja ya moyo wako kwa Mungu. Unajua wakati mwingine kukwambia tuombe wakati wewe mwenyewe you are not prepared enough to pray, yaani tunakuwa tunapoteza muda tu. Mimi nakuomba, uwepo wa Mungu uko hapa, upo vizuri kabisa. Tutamwabudu na kumsifu Mungu kwa tenzi hizi za rohoni. Ikikupendeza ukiwa umekaa, ikikupendeza ukiwa umesimama, ikikupendeza ukae chini, ikikupendeza ufanye kile ambacho roho yako inapenda kufanya. Lakini tutamwimbia Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu tukiwa tumemaanisha. Na sitakwambia kwamba tuombe, ukijisikia kuomba uombe. Na pale Roho Mtakatifu atakapokuwa ametusaidia ndipo tutakapoishia. Mungu akubariki. Karibu kwaya.
Tenzi namba 41, Yesu aliniita njoo. Kwa pamoja tuseme
Asante Yesu.
Yesu
Biashara yangu Bwana, kampuni yangu Bwana imetofautishwa na wengine. Usinipungukie Bwana, usiniache Bwana. Baba, wewe ndio kimbilio, hata wanisahau, hata waniseme Bwana, sitakuacha. Nimejua mimi nimetengwa na wao. Yaliyonipata sio kwa ajili ya kuniangamiza, maana mawazo niwaziayo ni mawazo yaliyo mema na kunipa tumaini siku za mwisho. Baba, ninakushukuru. Asante Bwana kwa kunitenga na wengine.
Asili
Asante kwa kunitofautisha na wengine.
ikatu
Mimi sio kama wao, mimi sifanani na wao.
zigo
Hata kama tuwe kwenye shida moja, hata kama tuumwe ugonjwa mmoja, hata tufanye biashara ya aina moja, mimi sio kama wao, mimi sifanani na wao, mimi nimetofautishwa na wao.
inauti furaha sioni sio ya kwa Bwana kwa
Roho wako Mtakatifu yuko nami, yeye ndiyo kiongozi wangu, yeye ndiye msaada wangu, yeye ndiyo kimbilio langu, msaada wangu utakaoonekana wakati wa mateso. Yesu, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nivushe
mtiwa neno.
mwana wa Daudi.
One more time.
Yesu,
Sio
Yesu, Yesu,
Arabashantelebosa.
oh Yesu, Yesu, asante Yesu.
Fungua moyo wako.
Nakutaka mpaji yote
Yote
iwapo muhitaji,
iwapo
utanijaa. Sema nao
Fungua moyo wako.
uongoze Bwana umeniosha moyo,
Moyo
neema ya kutosha
neema ya kutosha yapatikana
yapatikana, sema kwako
kwako na kimbilia kisima cha uzima.
kisima cha uzima wangu.
Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Sema kwako
Kwako
kisima cha uzima wangu.
kisima cha uzima.
Daima kwako.
Kwako
Inua sauti yako mwambie Bwana.
kisima
Yeah. Mwangu moyoni.
moyoni.
Yeah. Inua sauti sema kwako Bwana. Nao kisima. Anasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Magiano soko branda tetebeko mledikidaba. Yeye ni maji ya uzima. Anasema kwako Bwana. Hey, kisima haya na usakaya.
Kisima. Fungua moyo wako.
Bubujika,
Bubujika
bubujika. Ambia tena kwako Bwana.
kwako.
Bubujika. Mungu nipende, apenda watu. Mungu nipe, nipe. Mungu nipende, apenda watu. Mungu nipe, anipe. Sikilizeni, furaha Mungu nipende, apenda watu. Haleluya. Mungu nipende, anipenda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumejua kwamba sisi tu tofauti na wengine. Baba,
Baraka na neema zako zilizo tofauti zidhihirike kwetu kwa jina la Yesu. Sisi tumejua, tufanye na wengine wajue kwamba sisi tu tofauti na wao. Biashara zetu, ndoa zetu, watoto wetu, kazi zetu, na ijulikane ya kwamba Mungu uko pamoja nasi, na wewe ndiye Mungu kwetu na sisi tu watoto wako. Tunasema asante, maana haya yamekuwa kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya mchana huu wa siku hii ya Jumatano. Heshima na utukufu kwako. Wewe ndiye mfalme na utabaki kuwa mfalme, na hakuna falme itakayoinuka kushindana nawe wala kulingana nawe. Wewe ndiye Mungu Yehova, Mungu mkuu, uketie katikati ya makerubi na maserafi. Tunarudisha heshima na utukufu kwako, Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya Ijumaa, kwa maana Bwana, kama ulivyo nasi siku hii ya leo, ndivyo utakavyokuwa nasi na zaidi siku ya Ijumaa. Tunarudisha heshima na utukufu mbele zako. Tunapoondoka, neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ni tofauti na wengine. Tembea kifua mbele ukijiamini. Wewe uko tofauti. Mungu akubariki. Tutailisha hapa ibada hii ya leo, lakini wachungaji tupo, tutakusikiliza na tutakuombea, maana ndio kazi Mungu aliyotuitia. Asante na Mungu akubariki sana.